Na kwa malengo ya kuwa tajiri, ama pengine kama una bahati pia ni kuikimu maisha ya siku baada ya siku.
Alafu unapoongea bwana wewe pole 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 pole. Anasema kwamba bodaboda ni kazi ya uchukuzi. Anabeba mteja mmoja hadi sehemu nyingine na maisha yanaendelea kusonga. Okay. Na kila kazi ina ugumu wake na urahisi wake. Ni urahisi gani ambao unapatikana katika kazi ya bodaboda?
Okay, kwanza kabisa nipatia riziki. Pili pia nipatia kama ni kazi zangu nataka kufanya maji nateka, pengine kama napeleka familia yangu mahali bado nategemea bodaboda, kwa hivyo kando na hela pia yanisaidia kwa kazi zangu za kinyumbani.
Kwa hiyo bwana mdogo anasema kwamba kazi hii inamsaidia katika hali zake za nyumbani na pia inamsaidia katika familia yake. Na ni ugumu gani ambao unaupata katika kazi hii?
Okay, ugumu kwanza unaanzaga na abiria, saa ingine wazambeba asikulipe, saa ingine anaweza kulipa siku mbili tatu, siku ya tatu anakulipa nusu, saa ingine akisha kulipa nusu ukimfuatilia sana anakuambia kwamba pesa yangu nakulipa kila siku. Mbona sasa leo uweze kumbeba bure? Sasa inakuwa ni challenge. Huku mafuta waweka unalipa. Challenge nyingine ni polisi. Serikali anza kukimbiza, saa ingine vibali uko navyo lakini bado stili wasukumwa sukumwa hivyo. Sasa hivi unaweza kata vibali, kesho wasikia mambo mengine yamechipuka tena, mara reflector element mbili. Sasa hii pia imekuwa challenge.
Bwana, inaonekana kwamba changamoto ni nyingi kushinda faida zake. Anasema kwamba changamoto ya kwanza polisi, ya pili wateja wanamzingua, wanataka vya bure. Sasa tunataka kujua na katika kazi hii kuna mikakati gani? Mna sheria ama mko mko tu?
Okay, sawa sawa. Sheria kwanza tunafuata sheria za polisi, insurance tuko nazo. Leseni pia tumekata FG yani ya pikipiki. Okay. Na pia kwa upande mkakati zingine pia ni vyama, tuko na vyama ili kusudi wakati tuko na matatizo twasaidiana, kuna msafara twasindikiza mwenzangu tu kama amepatwa na maafa. Pia chama inatusaidia wakati kwa mikopo tutapata mikopo. Mambo mengine mazuri mazuri ni kwamba familia zetu pia zaimarika tu kimapato.
Kwa hiyo kuna mikakati, wako na sheria ambazo zinawaongoza katika kikundi chao na pia wanasaidiana wakipata na matatizo, basi kuna fedha wanatoa na wanapata kusaidiana. Sasa katika hali hii ya kusaidiana, kuna mtu ambaye wakati fulani atakataa kutoa msaada au nyote wa mko sawa?
Okay, iko namna hii. Kuna saa ingine tunapanga msafara, wengine hawataki hizo msafara. Hiyo inakuwa ni challenge pia. Kama ni kwa upande wa mkopo, azapatia mtu mkopo basi akakosa kulipa na akaenda kabisa.
Nikidhani tumemaliza sehemu yetu ya kwanza. Tunaingia katika sehemu ya pili. Baba, sehemu ya nyepesi nyepesi. Kuna tetesi ambazo tunasikia kule mtaani kuwahusu nyie vijana wa bodaboda. Na tunataka kujua hakikisho ya mambo hayo. Inasemekana kuwa wanafunzi wa shule hasa wasichana wa sekondari wanapotelea katika mikono yenu. Wewe unasemaje?
Okay, sasa hiyo naweza sema ni vipi? Ni kwa mtu ambaye hana malengo ya kazi. Kuna mmoja anataka kufanya kazi ajifanikishe, na mmoja anataka kufanya kazi ajionyeshe. Hasa mmoja anataka kujionyesha, huyo pengine ndio upoteza watoto shule. Lakini mtu kama mimi ambaye analenga kutafuta fedha na kujitajirisha labda ama nifanikiwe, siwezi fanya kitu kama hiyo.
Anasema kwamba yeye hawezi fanya mambo kama hayo. Sijui ningemwacha alafu nimwangalie huyu kaka ambaye kidogo anatabasamu. Wewe unasemaje kuhusiana na hii story nzima ya wanafunzi wa shule wa sekondari kupotea katika mikono yenu na kuyasahau masomo yao?
Mimi sioni kama anapotea kwa mikono yetu peke yake. Naona pia hata mapolisi pia mtaani na wenyewe wamekuwa ni mafisi pia.
Anasema kwamba hawapotei kwa mikono yao wenyewe, pia mapolisi wenyewe ni fisi. Jamani, mapolisi wameitwa fisi, kwa hiyo nyinyi si fisi?
Sisi tunabeba kama abiria ya kawaida.
Hilo la kwanza. La pili ni kuhusiana na bibi za watu. Inasemekana pia wake wa watu wanapotelea hapa hapa. Utasemaje msemaji?
Okay, kuhusu namna hiyo naweza sema kwamba bibi ya mtu kupotea labda ni yeye mwenyewe apende. Kwanza mavazi. Mwanamke anaweza kuwa amekata mavazi nusu. Hasa akipata mtu kama yule ambaye nilieleza mwanzoni kwamba hana malengo ya kupata fedha, ako na malengo ya kujionyesha, basi huenda akaingia majaribuni kwa mtu kama huyo kulingana na mavazi na maongeo.
Anasema mavazi ndio yanavutia sana wanabodaboda. Kwa hiyo wake wa watu pia wanavaa mavazi mabaya na wanapopita pale basi wanapotea. Sasa hizo zilikuwa tetesi kadhaa, bado zingine. Vipi kuhusiana ili ya kuwa koo zenu nyinyi wanabodaboda zimetoboka? Nina maana gani? Ya kwamba unapombeba mteja hapa ukimpeleka sehemu nyingine, yale ambayo unayaona pale ama yale ambayo huyo mteja ameenda kufanya pale, wewe ukifika maskani unayabomoa, yani hauyachuji, unasema vile ulivyoyaona.
Okay, hiyo sasa inasababishwa na mambo tunaita kijiwe. Wakati mmekuwa pamoja, story basi zinachipukiza ni nyingi. Hasa zikipata mtu ambaye hajizuii kuongea, basi huenda akaongea yote ambayo amepitia nyuma na mteja wake.
Kwa hiyo nasema kwamba umbea bado umekita mizizi kwa wanabodaboda.
Okay, simaanishi umbea umekita, ni kulingana na baadhi ya watu. Kuna mtu mungwana na mwingine si mungwana. Bila bodaboda pia mtu anaweza piga ungwana hata nyumbani kwake. Kuna mtu hata akifika nyumbani kwake kwa familia yake anaeleza yote ambayo ameishia mchana, na mwingine naye haelezi chochote. Inategemea na mtu vile ameumbwa.
Bwana, wanasema kwamba inategemea na jinsi vile mtu alivyo. Kuna wengine wa Mbeya na kuna wengine si wa Mbeya. Sasa hapo sawa. Vipi kuhusiana ili ya kuwa mnavyoendesha kazi yenu ya bodaboda ndivyo mnavyoendesha mahusiano yenu ya kimapenzi? Nina maana gani msemaji? Ya kuwa leo ukichukua mteja hapa umpeleke Kitivo, upate mwingine Kitivo umpeleke Kipusi, ndivyo mlivyo na kina dada. Unamchukua leo huyu unambwaga, kesho unachukua mwingine. Yaani hamtulii na dada moja. Wewe unaonaje kuhusu hii issue?
Okay, sasa kwa upande huo unaweza sema pia ni tabia, kulingana na tabia ya mtu. Wazapata mwingine hata kando na ndoa yake, na kando na ndoa yake na pikipiki, yeye mwenyewe hata kabla hajaanza pikipiki amekuwa akiona kuacha, kuona kuacha. Lakini mwenye ambaye ametulia kama mimi, nasema niko na mke mmoja na familia yangu. So mambo ya kuwa ya kutangatanga kwa mwingine siwezi yani kubeba haki zake kwangu mimi.
Kulingana na huyu anasema kwamba yeye ametulia, hana maneno mengi. Sijui, ngoja nikuje hapa. Wewe unaonaje kuhusu hii story ya kuwa hamtulii na dada mmoja?
Sasa mimi hapo. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Anasema ni kweli, anasema kwamba huwezi kula chakula kimoja siku zote. Leo unakula ugali, kesho ugali. Anasema kwamba tumbo lake halitastahimili mambo hayo. Kwa anasema kwamba yeye anakubaliana na story nzima. Sijui wewe mwenzangu unasemaje?
Kwangu mimi yani sina usemi zaidi. Vile amesema naona pia ni sawa, maana unaweza pata huyu ako hivi, amevalia zingine nguo za kupendeza, zingine za pia kina mama wengine wanasema nguo hazifurahishi macho yao, lakini sasa unakuta vijana wengine macho yao yanafurahishwa na yanaridhishwa na hizo nguo amevalia.
Kwa hiyo unasema kwamba mavazi hasa ndio yanayofanya nyinyi hamtulii na dada mmoja.
Hapo si ndio? Maana naweza kuwa huyu leo amevalia nguo ambayo naona sijui anaita sijui matight vile, wengine wamevalia mamini, naona wanasema sijui ni appetite kwao, unaona.
Bwana, kama tunavyojua maisha ya mwanadamu yote hapa nchini Kenya yanazingirwa na jamii pamoja na serikali. Sasa tunataka kujua hawa wana bodaboda wanaiambiaje jamii kuhusiana na kazi yao na pia wanaiambiaje serikali kuhusiana na kazi yao. Sasa msemaji, nyie mnaiambiaje jamii kuhusiana na kazi yenu?
Okay. Naam, sasa nasemaje? Kwa upande wa jamii, mimi nasema hivi, abiria pia watusaidie, waelewe kwamba kama safari ni ya pesa kadhaa, basi atoe hivyo. Asitoe lesi kusema kwamba pikipiki ni nyingi. Hivyo ndo nasema. Sasa wakisema ni nyingi na pikipiki hatumia mafuta, bado si watunyonya. Alafu kwa upande wa serikali, napendekeza kwamba wapunguze kodi. Maana kodi imekuwa juu. So wakata mafuta hapo ni kodi, insurance tukata kodi, leseni tukata kodi. Kitu kingine ni kuhusu kama dhuluma. Wachukuliwa na serikali. Ukichukuliwa pale hakuna haki. Wapata ni tairi. Tairi ukienda dukani 2500, lakini waambiwa utoe 5000. Sasa 5000 na 2500 hailingani. Hata kama ni kotini, umepelekwa kotini, hukumiwa kulingana na makosa yako. Kama ni tairi umepata naye basi hukumiwa na pesa kidogo. Ingewezekana, maoni yangu mimi, kama tairi linunuliwe ziko hata kama kotini. Kusudi ukishahukumiwa na tairi yako, pewa tairi yako pale pale na pesa yako unahukumiwa nayo pale pale. Inakuwa at least nafuu kwa mwananchi. Maana sisi kwa mtu wa pikipiki hapendi kuwa vile alivyo. Mwingine anang'ang'ana lakini anakosa. Kwa hivyo sasa mapendekezo ndio hayo. Serikali waungamane na mwananchi, wamwangalie mwananchi wa chini, waangalie mwananchi wa juu, walinganishe. Huo ndio uongozi. Asante.
Anasema kwamba kwa wanajamii, tafadhali mnapoitishwa hela ya bodaboda usiseme kwamba bodaboda ni nyingi. Hata kama bodaboda nyingi, kila mmoja ana yake na kila mmoja anataka kipato chake cha kukuza familia yake. Kwa hiyo ile pesa utakayoitishwa na bodaboda basi we toa bila hata kulalamika. Na kwa serikali wanasema kwamba muwaunge mkono vijana hawa wanapochapa kazi basi wanahitaji msaada wa serikali. Nikidhani nimefika mwisho wa kipindi chetu, na napenda kumshukuru Mungu na kukushukuru wewe mtazamaji wangu kwa muda wako tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha leo. Natumai kwamba umejifundisha mengi kutokana na kazi ya bodaboda. Wamekataa sana tetesi ambazo tunazisikia kule mtaani. Wanasema kwamba wao mara nyingi wanapotezwa na mavazi ambayo kina dada wanavaa. Kwa hiyo hili linaendea kina dada. Wakati mwingi unapovaa na kupita mbele ya kina kaka, hujua kwamba mara nyingi macho yao ndio yanaongoza. Kwa hiyo uvae nguo nzuri.
E bwana, ningependa wewe wa kwanza kukitizama kipindi hiki, na kipindi hiki kinapatikana YouTube na kazi zetu zingine pia za TV Mtaani. Wewe unapofika pale una search at TV Mtaani, unaingia, una subscribe, una view na una share kazi zetu, na tunafanya kazi pamoja. Na kwa maoni na ushauri, basi kuna nambari ambayo itapita chini ya runinga yako, utatumia nambari hiyo. Napenda kumshukuru dada fulani hivi anaitwa Dada Samba kwa muonekano wangu, maana lazima shukrani ziwaendee wale ambao wanastahili. Na pia napenda kumshukuru sana director wangu Bwana Tuze Humbwaga kwa kazi nzuri na timu nzima ya Spill Motion Media kutoka TV Mtaani. Kufikia hapo bwana, Mungu awabariki mpaka majaliwa. Kwa heri sana.